Tamthilia ya Jua Kali ni miongoni mwa tamthilia ambazo zimebeba idadi kubwa ya wakina dada, wakina mama hadi wakina kaka. Watu wengi wameamua kuchukua muda wao kuifuatilia tamthilia hii, lakini bado hawana tambuzi juu ya siri nzito iliyopo nyuma ya pazia kati ya tamthilia hii na kuwaunganisha wahusika hao au watu wanaoifuatilia. Kuna kisa kizito kipo nyuma ya pazia ambacho kinawafanya watu walio wengi kuingia na kuengage katika tamthilia hii bila wao kujielewa au bila wao kuvielewa visa hivi. Leo nitakupa fumbuzi wa hayo mambo ambayo yamekuwa ni mambo ambayo yanafanya kisa hiki kiwe na engagement kubwa tofauti na visa vingine. Tamthilia hii ya Jua Kali imebeba mambo mazito makuu manne ambayo ndo sababu kuu ya kufanya kisa hichi kuwa na engagement iliyo kubwa, kuwa na wahusika na watu wanaokipenda kuliko watu wengine. Kisa cha Jua Kali kimebeba jambo kubwa la kwanza. Kitu cha kwanza ni stori na uhalisia. Tamthilia hii ina stori ambazo zina uhalisia wa maisha, watu wanavyoishi mtaani, maisha yanavyokwenda, mahusiano ya watu yanavyokwenda na binadamu wanavyoishi. Kikubwa ni kwamba wamejaribu na wameweza kubeba uhalisia watu wengi ambao wanapatikana katika mitaa yetu, kitu ambacho kila mtu anajiona au anamuona fulani. Kwa mfano, karakta Maria ni miongoni mwa karakta ambao wameibeba karakta iliyo njema. Mfano wa pili ni karakta Luka na karakta wengine. Kitu kikubwa cha pili ambacho ni sababu kuu ambayo inafanya tamthilia hii kuwa miongoni mwa tamthilia ambazo zinabeba watu wanaoipenda kwa idadi kubwa tofauti na tamthilia zingine ni characterization. Nikizungumzia kuhusu characterization, hapa naongelea namna gani wahusika wameundwa na kuvalishwa uhusika ambao umefaana. Uhusika uliovaliwa na kila muhusika ni uhusika ambao umebebwa kwa namna ya kipekee tofauti na muhusika mwingine. Ukiona kila muhusika ameuvaa uhusika wake kwa aina kubwa na kwa uwezo mkubwa, kwa weledi mkubwa mno. Kila mtu ameweza kuuvaa uhusika na kuutendea kazi. Sababu ya tatu ni ubunifu na uwekezaji. Hii ni miongoni mwa tamthilia ambazo zimewekeza pesa nyingi. Hizi ni miongoni mwa tamthilia ambazo zina ubunifu mkubwa. Hizi ni tamthilia ambazo zimeamua kujiengage na karakta wake kwa namna ya kipekee. Sababu kuu ya mwisho ni maisha ya kila siku. Ukiangalia tamthilia ya Jua Kali, siku ya Jumapili utakuta nako ni Jumapili, siku ya Jumatatu utakuta nako ni Jumatatu, siku ya kazi ni siku ya kazi, upo kazini na yenyewe inaonyesha watu wako kazini, lakini siku ya Jumapili na Jumapili na watu wapo kanisani. Hizo zilikuwa sababu kuu ambazo zinawaengage na kuwafanya watu wengi kuipenda tamthilia hii ya Jua Kali. Hongera na kongole kwake director mkuu Lamata. Mimi naitwa Piuga MC wa hapa Bonge Story.